Hospitali ni mahali pa kuponya maisha ya watu na sio pa kuvunja maadili. Katika movie hii tunakutana na hao manesi wanaobadilisha huduma ya matibabu na kutoa huduma nyingine tofauti, yaani kwa wagonjwa wote wa kiume wanaokuja pale. Siku zote wanaume wanakuja pale wakiwa dhaifu, wakitafuta huduma za matibabu pamoja na huduma. Hapa tunamuona huyu mzee akiwa analalamika sana na kumwambia huyu bidada kuwa anajihisi dhaifu. Ndipo nesi akamwambia, okay sawa, ngoja nikupatie dawa ya kuponya moyo wako. Lakini cha ajabu dawa anayopewa huyu mwamba yaani ni tofauti kabisa na zile ambazo tunazifikiria. Yaani binafsi kabisa nilijua huyu mwamba anachomwa sindano au anapewa vidonge. Ama kweli hii kwangu imekuwa staili tofauti ya kutibu hawa wagonjwa. Yaani hapa ni mwendo wa kuisugulia tu. Lakini kwa upande wa huyu mzee hapa hali ilikuwa ni tete. Pale pale huyu mwamba alikata roho, na hapa ndipo siri kubwa inafunguka. Usiondoke. Baki nami. Tunaanzia katika chumba cha matibabu. Hapa ndipo tunamuona mgonjwa wa kiume huyu akiwa amekaa kwa utulivu sana. Alipomuona huyu nesi ndipo hali ikabadilika, akaanza kutoa vifungu vya shati. Mara akamwambia nesi, nimekuwa nikikusubiria muda mrefu sana. Huku nesi akimsogelea na kumwambia, vipi hali yako? Kuna dozi ya mwisho natakiwa nikupatie kabla hujaondoka. Ama kweli hii ni noma ise. Ndipo nesi ikabidi aanze kulitafuna tango hata bila kumenya maganda. Ndipo mgonjwa alijikuta katika hali ya kuchangamka hata bila kujua. Baada ya kila jambo kumalizika, hapa ndipo mwamba akamshukuru huyu dada kwa matibabu na huduma aliyompatia. Baada ya muda anakuja msimamizi mkuu wa hii hospitali, ndipo akamwambia Peter kuwa madaktari watakuja kumchunguza ili kesho aweze kuruhusiwa kuondoka kwenda nyumbani. Lakini kwa upande wa Peter akawa anampinga nesi, hali yangu sio rafiki sana, kwani bado nahisi na kizunguzungu. Ndipo huyu bi mkubwa akamwambia, sawa, mbali na yote wataangalia rekodi zako ili waweze kuchukua hatua inayofuata. Tukirudi upande wa pili kwa huyu nesi akiwa amekaa na wasimulia wenzake alichokifanya kwa yule mzee. Baada ya mazungumzo hayo kwa wote watatu ndipo walikubaliana ili kuweza kufichiana siri. Baada ya muda kusonga mbele kidogo, hapa ndipo tunamwona huyu mzee anaingia katika hospitali hii. Aliweza kuwakuta wauguzi wote, yani wakiwa wamekaa standby kuweza kupokea wagonjwa. Habari zenu za mchana wapendwa, nimesikia mambo mengi mazuri sana kuhusu huduma yenu, hivyo nimeamua kuja kujiandikisha hapa ili niweze kufanyiwa uchunguzi wa afya yangu mara kwa mara. Ndipo mmoja wa wauguzi akamwambia huyu mzee, usijali kuhusu hilo, umefika mahali sahihi, tunawahudumia wagonjwa wetu vizuri kabisa, tena wote kwa usawa bila kuchelewa. Ndipo mmoja akamwambia, tuanze na usajili wako, nahitaji taarifa zako muhimu, jina lako tafadhali. Ndipo mzee akajibu. Baada ya muda kuna mabishano ya hapa na pale kati ya watu hawa, mwili huu ni wa kwangu, hivyo ninaweza kuufanyia chochote kile ninachotaka. Hey, umesema kweli kabisa, mwili mzuri kama huu unawezaje kupuuzwa? Unajua uzuri wa mwili unaweza kuwavutia watu wengi. Huyu bidada waliyekuwa wanamzodoa, yani alikuwa tofauti kabisa na tabia zao. Ndipo huyu bidada hapa akawa anawaambia, fanyeni mnachotaka, lakini mwisho wa yote mtayabeba matokeo ya matendo yenu. Hapa ndipo wakazidi kumzodoa sana huyu bidada. Hebu tuache wewe, unajifanya kuwa mfanyakazi bora ofisini hapa. Tukirudi upande wa pili, yani hapa ni huduma inaendelea kama kawaida. Yani huyu mzee alifurahi kinoma noma kwa huduma alizokuwa anaendelea kupatiwa. Mara ghafla huyu mzee anafariki dunia kwa mshtuko wa ugonjwa wa moyo. Hapa ndipo huyu nesi alibaki amechanganyikiwa. Msimamizi mkuu wa hii hospitali ndipo akaitisha kikao cha ghafla. Ni tukio la kutisha sana ambalo limetokea sio muda. Kuna mwanaume mmoja alikuja hapa peke yake na alijiandikisha hapa kwa ajili ya uchunguzi wa afya ya kawaida na alifariki ghafla kutokana na mshtuko wa moyo. Ndipo msimamizi mkuu hapa ikabidi awapatie tahadhari ya kuwa uangalifu kwa kila hatua, yani awe mgonjwa au mzima, yani ni lazima afanyiwe vipimo vya msingi. Kama shinikizo lake la damu lingepimwa mapema, huenda asingefariki huyo mzee. Bila shaka nimeeleweka vizuri kabisa. Hivyo kwa kila mmoja aondoke aelekee sehemu zake za kazi. Vikao vya kila mara vya hapa na pale kwa ajili ya kuimarisha ofisi ndipo viliendelea. Hapa ndipo bi mkubwa ikabidi awaambie hawa madada, yani sipendi taarifa zenu ninazopokea kuhusu tabia zenu. Hapa ndipo bidada huyu akaongea, nimejitahidi kuwa mwema kwa wagonjwa wote. Hapa ndipo bi mkubwa akawaangalia sana hawa dada Rozi na kuamini sana, lakini nyinyi watatu siwaamini hata kidogo, na kama nikiletewa taarifa nyingine tofauti nitachukua hatua dhidi yenu. Fanyeni ukaguzi wa wagonjwa wote kama inavyotakiwa, nendeni mkapime viashiria muhimu vya wagonjwa chumba namba 3. Baada ya kikao kukamilika, sasa ikabidi watoke nje kumteta huyu dada pamoja na mkubwa wao wa kazi. Hivi ukimtazama Rozi ni msichana mwenye tabia nzuri kweli, yaani siku zote anajifanya mchapakazi mmoja mzuri sana, na ndio maana mkuu wa ukaguzi huwa anamtetea kila mara. Yaani huyu mama niache kabisa, yaani asipofanya hivyo ataona upande wangu wa pili ambao hajawahi kuona. Baada ya kumaliza kuteta jambo, ikabidi waondoke kwenda kuendelea na kazi. Rozi alikuwa ni mfanyakazi mmoja mzuri sana aliyejituma kwa kila mgonjwa. Hapa akawa anamjulia hali mgonjwa, ndipo akamwambia huyu dada, natumaini unajisikia vizuri eh? Usijali, mama yako atafika jioni. Daktari pia atafanya uthibitisho wa afya yako na utaruhusiwa kuondoka. Kwa upande wa huyu dada, hapa ndipo asante zikawa nyingi sana kumshukuru Rozi. Ndipo Rozi akamwaga na kuondoka.
Baada ya muda na masaa kupita, hapa bidada akawa amelala fofofo. Sio muda anaingia mfanyakazi mwingine. Cha kushangaza zaidi, akaanza kula vyakula vya mgonjwa. Ile alivyomaliza ikabidi avihifadhi na kuondoka. Alipokutana na mwenzake ndipo alimweleza kila jambo. Sio muda huyu naye akaelekea. Baada ya kufika, yani huyu alibeba kila kitu, aliweka mfukoni na kuondoka navyo. Hapa ndipo kesi inakuja kwa mama yake mgonjwa. Yani ile amefika, anashangaa kuona biskuti pamoja na juisi ya vioni. Ndipo akamuuliza bidada, vipi ulikunywa? Mgonjwa hapa alikana na kukataa kata kata. Hapa ndipo mama alishangaa kinoma noma. Nilikuwa nimeweka humu, vimeenda wapi sasa? Hivi ni kweli haukunywa? Binti alikataa. Hapa ndipo mama ikabidi aondoke aende moja kwa moja kwa hawa wauguzi. Nahitaji kumuona daktari wa zamu sasa hivi. Hapa ndipo Rozi akamuuliza, mama, shida ni nini? Nimesema nahitaji kumuona daktari wenu. We mama, hebu punguza kelele, kuna wagonjwa wengine maudini. Hapa ndipo bidada Rozi ikabidi anyenyekee tu. Samahani sana mama, kama daktari hayupo naweza kumuita mkuu wa wauguzi. Usinicheleweshe, fanya hivyo upesi. Sio muda, bi mkubwa akawa amefika kwa huyu mama. Hapa ndipo ikabidi amuelezee hali aliyoikuta kule wodini. Yaani kwa hili swala nitawashirikisha polisi pamoja na mitandao ya kijamii. Hapa ndipo mkuu wa wauguzi akajitetea sana. Samahani sana mama, hebu nakuomba twende pamoja wodini tuangalie kilichotokea. Baada ya muda ikabidi wafuate waajiri wake na kuwaambia waache wanachokifanya wamfuate yeye. Hapa walikwenda moja kwa moja hadi kwa yule dada mgonjwa. Huyu bi mkubwa ikabidi amuulizie huyu bidada ni muuguzi gani aliyekuhudumia kati ya hawa wote. Pale pale dada huyu akamnyoshia kidole Rozi. Rozi pia ikabidi akubali, ni kweli madam, mimi ndiye niliyemhudumia mama yake mgonjwa. Hapa ndipo ikabidi amsimamie Rozi. Hebu niambie vizuri, hiyo ndio sababu ya kumaliza juisi ya mwanangu? Pale pale Rozi akapigwa kibao, ikabidi bi mkubwa waambie wote watoke nje. Sio muda huyu madam ikabidi akutane na Rozi faraga. Rozi, kama ulihitaji vitafunwa na haukuwa na pesa, ungekuja kwangu ukaniambia, ningekusaidia. Badala yake kula chakula cha mgonjwa. Hapa ndipo bidada Rozi akajitetea sana, mama, sio mimi. Lakini bi mkubwa hakuweza kumuelewa kabisa. Naomba unisikilize kwa makini sana. Sababu pekee inayonifanya nisikuripoti kwa mkurugenzi, kwa sababu ili ni kosa la kwanza, na kwa mara nyingine kama likijirudia hili hautakuwa na bahati, na kingine adhabu yako ni kulipwa nusu mshahara ndani ya mwezi huu. Hapa Rozi alilia sana, mama niamini, sio mimi, nimeshasema, na ikitokea tena utafukuzwa kazi. Tukirudi upande wa pili, tunamwona huyu dada akiwa anaongea na marafiki zake. Mbali na upuuzi anaofanya, kuna karoka ubinadamu kanamuingia. Nina uhakika kati ya mmoja wenu ndiye aliyefanya hivi. Najua Rozi hana hatia, lakini ndiye anayeadhibiwa. Yaani mkanogewa kabisa mkamaliza kila kitu. Sio mimi, ni huyu Pizo na wewe. Na kama ungeniita tungeacha juisi hata kidogo, lakini ulikwenda peke yako na ukamaliza kila kitu. Nyinyi wawili, hebu mjaribu kuwa makini sana. Tukirudi kwa Rozi hapa, tunamwona akiwa anawaza sana uchafu na madhaifu yote ya wale wadada anayajua, lakini aliapa moyoni mwake hatoweza kusema chochote kile, hivyo anaamua kumwachia Mungu. Tukirudi katika odi namba 6, anaingia huyu dada nesi. Huyu mzee kumtazama vizuri, ndipo akamuuliza, wewe si yule niliyekuwa nakusubiria? Ndiyo mimi, nimekuja kwa ajili yako. Pale pale bila kupoteza muda mkando ukatolewa. Hapa mzee akajigamba sana, mimi niko vizuri kabisa, naona umejiandaa vizuri kabisa kwa ajili ya kunihudumia. Yani kumbe ndani ya huduma kuna huduma juu ya huduma. Ndipo mzee akaichukua simu na kumwambia bidada, nipe akaunti namba yako niweze kukuwekea pesa. Bidada naye bila kuchelewa ndipo namba akaitaja 22900, muamala wa shilingi 100,000 kwenye simu ya huyu bidada ukasoma. Ndipo huyu bidada alikaa mkao wa huduma ili kuweza kumhudumia huyu mzee. Sio muda anaingia rafiki yake, yani hapa alimpatia matusi ya kila rangi. Wewe malaya wewe, unafanya nini na mume wangu? Wewe mume wako ni mume wetu, unamuita mwanaume aliyeoa mume wangu ni mwanaume wetu, rekebisha kauli wewe. Yani huyu baba alijilaumu sana, ametoa pesa zake nyingi sana na huduma hajapata. Upande wa pili, huyu bidada akiwa anamuonya rafiki yake kwa maneno makali na kusihi sana Glory na kuonya kwa mara ya mwisho, kaa mbali na mwanaume wangu, hasa ukiwa hapa hospitalini. Glory pia akamwambia, we madam, hebu tumia akili, yule mwanaume ameoa, si mali ya mtu yeyote hapa hospitalini. Ulipaswa kunisubiri nimalize naye kwanza, yani kabla hujaja kuharibu mambo yangu. Hebu nisikilize vizuri kabisa, mimi ninachotaka pale ni pesa zake tu. Baada ya malumbano yakiwa yanaendelea pale pale, ndipo Rozi alikuja na kuwaulizia kuhusu mwanaume wanayemzungumzia ni mwanaume yupi. Ndipo huyu dada akamdaka, wewe hayakuhusu. Rozi pia akamwambia, linanihusu kwa sababu tuko hapa kufanya kazi pamoja. Hapa ndipo Glory alimwangalia kuanzia chini mpaka juu ya unyayo, kisha na kumwambia afuate mambo yake, la si hivyo siku moja atakuja kujuta. Leo ni mara nyingine tena, yani huyu Glory ni kama amenogewa huu mchezo, kwa kuwa alikula 200,000 ya huyu mzee na huduma akawa hajaitoa. Leo ikabidi aende moja kwa moja. Lakini upande wa pili tunamwona huyu Mke wa yule mzee akiwa amekuja amefula kweli kweli na kumwambia mkuu wa wauguzi, baadhi ya wagonjwa wapya hawataki kutoka wanapokuwa wamepona na wanaomba waendelee kulazwa. Niambie, ni kwa nini mume wangu bado yuko hapa? Nina uhakika na hili jambo, alipaswa kuruhusiwa kutoka tangu jana. Ndipo bi mkubwa akamwambia huyu mama, ni kweli kabisa unachokisema, lakini mume wako aliomba aendelee kubaki kwa sababu alisema ameanza kuumwa kipanda uso. Kwa kuwa ni muda mwingi umepita, huyu mama alienda moja kwa moja mpaka udini kwenda kumchukua mume wake na kumpeleka nyumbani, iwe isiwe, atake astake, nyumbani atakwenda. Hapa kwa huyu mzee akawa anajisifia tu, ama kweli ilikuwa ni tamu sana. Hospitali hii ni nzuri sana kwa matibabu. Mara ghafla anamwona mke wake Elizabeth. Wewe unafanya nini hapa? Sio muda wa maswali mume wangu, naomba usimame, jiandae, twende nyumbani. Hapa ndipo mwamba akamgomea mke wake, nitawezaje kwenda nyumbani wakati daktari ameniambia nipumzike kwanza kwa muda, mwili wangu unahitaji kupumzika mama. Mwanamke pia akamgomea tu, wewe mimi sio mjinga kiasi hicho, naomba usimame twende nyumbani, yaani humu leo haulali. Baada ya huyu mama kuona mume wake amekuwa mbishi, hapa ikabidi ampeleke mpela mpela, tunaanza kumvuta machupi. Hapa ndipo alimvuta na kumpitisha mbele ya wauguzi akiwa amemshikilia mkanda kisawasawa. Yaani sina muda wa kupoteza, sina uvumilivu huo kiasi hicho, yaani mwezi mzima umekaa huku tu. Hapa ndipo Glory na marafiki zake wakaanza kusemezana kwamba chanzo chao cha pesa kimeondoka. Baada ya siku kadhaa kusonga mbele, tunawaona manesi hawa wakiwa katika odi namba 1 na mwanaume mmoja, walikaa na kukubaliana waweze kumpatia huduma kwa pamoja. Sasa huyu mwamba kumbe ana muda mrefu sana hajafanya haya mambo, ili huyu nesi kumfungua mkanda na wakati mwingine anamshikashika mashavu na ndevu, yani ndio kwanza hata safari haijaanza, pale pale mwamba safari akawa ameshamaliza. Hapa ndipo kashangaa sana, wewe mbona umewahi kumaliza haraka sana? Ama kweli haya ni maajabu. Okay sawa, sisi hayo hayatuhusu. Vipi, umeshatuwekea pesa zetu? Hapa kidogo mwamba akawa mbishi sana, ndipo akawaambia, jamani, siwezi kuweka pesa wakati huduma haijafanyika. Jamani, muweze kunielewa na mimi, siku zote mara ya kwanza si mara zote huwa ni nzuri, lakini mara ya pili, yani hii huwa ni bora zaidi. Hapa tunamuona Rose anapokea mgonjwa, mara ghafla anakuja Glory na kumsukuma Rose kwa nguvu, yani mpaka huyu dada aliyeleta mgonjwa. Hapa ndipo alianza kumsifia huyo kijana, kijana mzuri mdogo na mwenye sura nzuri, na kuhakikishia yupo katika mikono salama. Akawa anamwangalia sana Glory. Huyu dada akaona kabisa hapa sio mchezo, anaweza kumpoteza mpenzi wake hivi hivi, huku anaona sio muda, ikabidi amchukue mpenzi wake na kurudi kwenda katika hospitali nyingine. Hapa ndipo akabaki malumbano tu kati ya watu wawili hawa, yani Rose pamoja na Glory. Tukirudi upande wa pili kwa huyu mwamba akiwa anaweka sawa mipango fulani hivi kwa ajili ya madawa na kujua hali za wagonjwa zinaendeleaje. Sio muda Glory akaingia, ndipo akamteka kimapenzi huyu dokta. Kumbe haikuwa live, huyu dada alikuwa anaota. Hapa alimfokea Rose kinoma noma. Ni kwa nini amemwamsha? Kwani alipokuwa anaelekea alikuwa anaelekea kwenye utamu. Sasa si unajua tena mambo ya ndoto. Baada ya muda hapa akawa anajiuliza sana, kashampenda bosi wake, nini afanye ili aweze kummiliki? Mwamba pia hajakaa kizembe na haya mambo afagilii kabisa. Baada ya kujiuliza maswali mengi, ikabidi amtokee bosi wake tu na kumwambia kwamba ameshamzimia. Hapa ndipo mwamba hakuelewa somo wala hakuelewa lugha, ndipo alimfukuza huyu bidada kama mbwa. Huyu bidada alikosa furaha kabisa, alikaa akiwa na mawazo sana. Lakini tukirudi kwa upande wa dokta, hapa akawa anamfikiria Rose tu, ni kwa nini Rose hajawahi kumtongoza, na ni msichana mzuri, ana tabia nzuri na ana tabia tofauti na wao, ni kwa nini? Leo ni siku ya Jumatatu tena saa 4 asubuhi, Rose pamoja na huyu dokta wakiwa katika mazungumzo, lakini Glory pamoja na wenzake walianza kuhisi kitu juu ya Rose. Inawezekana kabisa Rose anahitaji kutunyang'anya dokta wetu. Hapa ndipo Glory akawa mkali, naombeni mniache nifanye kazi yangu iliyonileta hapa. Mbali na yote, kwa mawazo yao wakawa wanamuhisi kabisa Rose ni mpinzani mkubwa kati yao. Tabia ya kuendelea kutongoza wagonjwa ikaendelea, na tabia ya kuendelea kulala na wagonjwa napo pia ilishamili. Hawakujali afya yao, wao walichoangalia ni maokoto tu. Huyu mwamba ni mtu mmoja maarufu sana katika huu mji. Leo akawa amekuja katika hii sehemu kuweza kuchukua dawa za ukimwi. Sasa kabla ya kupewa huduma, ndipo hawa manesi ikabidi wafanye ya kwao bila ya kujua afya ya huyu mwamba ikoje. Baada ya mambo yote kufanyika, hapa walikuwa na furaha kinoma noma kwa kujipongeza kwa kila mmoja kupewa 300,000. Sasa huyu Glory akabaki anashangaa, hakupoteza muda, ikabidi Odini aingie. Ama kweli walikuwa na ujasiri wa kufa mtu. Yaliyofanyika yakafanyika na huduma zikaendelea kama kawaida. Leo ni siku nyingine ya asubuhi. Kwa pamoja wauguzi hawa walikuwa na furaha kinoma noma, ndipo waliweza kumtania mkubwa wao. Hapa ndipo ajenda zikabadilika. Dokta akawaambia yule mgonjwa aliyekuja juzi amefariki dunia ghafla kwa ugonjwa wa ukimwi. Hapa kila mmoja akashangaa sana, amefariki kwa ugonjwa wa ukimwi. Ndipo mwamba akaendelea kuwasisitiza, ni aibu kubwa manesi kufanya mapenzi na wagonjwa, nitahakikisha kuwanyang'anya leseni zenu zote. Hapa ndipo mwamba akahakikisha na wafukuza na kuondoka katika mazingira hayo kabla hajaita polisi. Lakini kila mmoja hapa akawa na staili yake ya kuanguka, maana hawaamini kile wanachokisikia. Hivyo aliwasihi tu, nendeni mkafanyiwe uchunguzi na kupata matibabu yanayofaa. Leo ni siku nyingine tena, hapa dokta akiwa anamchumbia Rose. Kumbe huyu mwamba hajaoa bwana. Ndipo alimpatia sifa nyingi.
Sana kwamba amekuwa tofauti sana na wale wengine tangu siku ya kwanza alipomuona. Unajua, nimekuwa nikimwomba sana Mungu anipatie mtu kama wewe. Nakupenda sana Rozi, asante kwa kuwa mfano mzuri. Wewe ni tofauti sana. Hebu niambie, unaweza kukubali kuwa mke wangu? Kwa upande wa Rozi, bila kusita, ni kama bahati imemwijia hivi. Alimtazama tu dokta pia na kumkumbatia. Nakupenda sana. Na hapa ndipo mwisho wa filamu yetu nzuri kabisa. Hebu niambie, umejifunza nini? Waweza kuniambia kwenye comment hapo chini, na unaitazama filamu hii ukiwa katika nchi gani? Mimi binafsi nimejifunza tamaa ya muda mfupi inaweza kuharibu heshima iliyojengwa kwa miaka mingi, na siku zote maadili ndiyo kinga ya taaluma, yakivunjwa heshima hupotea. Ni mimi storyteller wako Alpha King, usiondoke.